Angalia habari nyingine inasema kituo cha afya cha Mji Mwema manispaa Songea mkoani Ruvuma kinakabiliwa na upungufu wa vitanda vya wagonjwa 67 na magodoro 76, hali inayowalazimu wagonjwa wengi kukimbilia hospitali ya rufaa ya Songea na kuongeza msongamano wa wagonjwa.
Mganga mfawidhi wa kituo cha afya cha Mji Mwema Dr. Regina Hyera amesema vitanda vilivyopo ni 83 na magodoro 74. Pamoja na changamoto hizo, kituo hicho hakina huduma ya upasuaji pamoja na wodi ya wanaume, jambo linalosababisha kuwepo kwa malalamiko ya wagonjwa wanaokosa huduma.
Kukosa magodoro pamoja na vitanda inatusababishia saa nyingine kulaza wagonjwa wawili katika kitanda kimoja, watu wazima, na saa nyingine wagonjwa wakiwa wengi unakuta watoto tunaweza tukawalaza mpaka watoto watatu.
Kutokana na changamoto hizo, shirika la bima la afya NHIF mkoa wa Ruvuma wamekabidhi msaada wa vitanda 20 na magodoro 20 katika kituo cha afya cha Mji Mwema yenye thamani ya shilingi milioni 13.
Vitanda hivi na magodoro haya ambayo tutakukabidhi leo hii yanatokana na kuitikia wito wa Waziri Mkuu ambaye alifanya ziara mkoani Ruvuma mapema mwezi Januari, ambapo aliomba kituo hiki pamoja na mambo mengine, aliomba kituo hiki kiboreshwe ili ikiwezekana kipandishwe hadhi na hatimaye kuwa hospitali ya wilaya, na hiyo itasaidia kwa namna moja ama nyingine kupunguza mrundikano wa wagonjwa uliopo pale katika hospitali yetu ya mkoa.
Mkuu wa wilaya ya Songea Benson Mpesya amewataka wananchi wawe na bima ya afya CHF pamoja na NHIF. Hii itaondoa malalamiko ya kukosa matibabu.
Na kama watu wetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, wangejitolea kuwa na bima ya afya kama hii au hata ile CHF, mkuu, kelele hizi za kugombana, hakuna huduma, hakuna hiki, zingekwisha kabisa.
Akipokea msaada huo, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Saidi Mwambungu amelishukuru shirika hilo na kuwaomba wadau wengine kujitokeza kusaidia masuala yanayohusu jamii.
Ni washukuru sana watu wa bima ya afya kutuletea msaada huu wa godoro 20, vitanda 20.
Wagonjwa wametoa shukrani zao kwa shirika la bima la afya kwa msaada uliotoa.
Changamoto tuliokuwa tunapata ni ulalaji, kwa tunalala chatu ya tatu. Sasa hivi tunaweza kulala hata mmoja mmoja, nafasi kama unaona iliyobaki.
Mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Songea Jennifer Omoro amesema halmashauri yake imetenga shilingi milioni 100 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya upasuaji. Geoffrey Nilahi, Channel 10, Songea.